Praise God. Mtaniruhusu nipige seneta wenu fine ya 20,000 juu hajasema natoka wapi. Nimpige fine ya 20,000. Tupe yule msichana aende kupatia mtoto anunue maziwa. Seneta, umepata hiyo? Mimi naitwa Donya, mama wa county kutoka Kisii. All protocol observed, Your Excellency. Mimi nimefurahia kutoka Kisii kuja Kirinyaga. Na sija kuja Kirinyaga leo kama siku ya kwanza. Mimi Gacheri akiniambia I have an event, na wacha mzee na kuja kwa Gacheri. Hivyo ndivyo napenda Gacheri. Gacheri hata mimi amenifunza juu yeye ni wakili, ananiambia hii pesa tunapewa kama kina mama ni kidogo, lakini hata Mungu anasema wacha nikujaribu na ile kidogo nimekupatia, nione vile unatumia, na ukitumia vizuri nitakuongezea. Watu wa Kirinyaga, Gacheri ametumia pesa yenu ya ngavu vizuri, mtamwongezea miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 yake mtampatia our deputy president heshima na upendo. Saa zingine mtu unaweza kuwa unashangaa kwa nini Mungu akupatii baraka. Baraka zinakuja ukitenda mema. Hata kama una lingine la kufanya. Watu wa Kirinyaga, tenda mema. Mtu akikuomba maji ya kunywa, mpatie. Mtu akikuomba chakula kama uko nayo, mpatie. Ukitenda mema, Mungu anakuongezea. Kama Gacheri amefikiria, wacha tupatie wasichana second chance. Na sisi kama wazazi, kuna makosa huwa tunafanya kidogo. Umwambii mtoto wako msichana mambo ya mapenzi. Mtoto anakuuliza, mami, nilitoka wapi mpaka saa hii? Mnamwambia nilikutoa supermarket. Hapo ndio mumeanza kuharibu watoto wasichana. Be free to your children. Watoto wavulana, mimi kule Kisii County nawaambia fungia nyoka, fungia nyoka. Na siogopi kusema. Ukifungulia nyoka, dadako atakosa kumaliza shule. Mtawaambia wafungie nyoka. Angalia jirani yako, mwambie fungia nyoka. Hiyo nyoka ikifungiwa, hatutakuwa na teen mothers, Your Excellency. Watoto wanazaa watoto. Kule Kisii tunakeketwa. Mimi nakataa, hata niko na bill kwa bunge kusema mtoto msichana hafai kukeketwa. Tukiwa wazi, tuseme mambo yalivyo, watoto wetu watasoma, watapita, watafanya kazi kama Gacheri. Wamama wa Kirinyaga mnasema vipi? Kisii niende niwaambie vipi? Though Kiswahili si cha mdomo changu. Gacheri, Kikisii tunasema ningwa nchete. Ningwa nchete nimemwambia vipi? Nampenda. Kazi yako nzuri, Kisii ulikuja, nilimpea bradhangu akaniambia hapana, sijakasirika, fanyia watu wa Kirinyaga kazi. Mungu awabariki. Mimi nikitoka hapa nikienda kule naambia watu wa Kisii, kule Kirinyaga nimeenda, nimepata leadership iko salama. Watu huku nje wanafikiria kuna vita, lakini naona kila mtu ameongea hapa, anasema Deputy President Riggy G. Si nilisikia mumemwita Riggy G? Na unajua ukimwita Riggy G unafunga hii macho kidogo. Hebu fanya hivyo, Riggy G. Sinaingia. Sasa wanapendana na rais. Nani ako na shida na hiyo? Hata mimi sina shida na hiyo. Mungu awapende na awabariki. Gacheri 5 tena. Asante.
Asante sana.
Ile 20, hiyo msichana kwa wapi? Saa hii tu ile 20. Hata mimi nitakuongezea. Naongeza 10 kwa senator ikuwe 30 ya huyo msichana.
Asante sana Mheshimiwa Ndonya. Sasa twende kwa.